Ndugu zangu wapendwa, watoto wapendwa wa Mungu, tunaadhimisha sikukuu ya watoto mashahidi. Tupo katika oktava ya Noeli. Tunaadhimisha sherehe ya Noeli yetu sisi watoto. Na kwa sababu hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu anayetujalia fadhili mbalimbali katika maisha yetu, ambayo anatuongoza mpaka siku hii ya leo. Tena tunakutana hapa Msimbazi kuadhimisha misa hii. Na tunapoyafanya yote haya, vile vile tunaangalia katika maisha yetu kama watoto, hasa katika utume wetu kama shirika la kipapa wa misionari, hatua tunazozipiga kuelekea mbele, tukitathmini maendeleo yetu, tukitathmini wajibu wetu, na hasa imani yetu na malezi yetu ambayo yanaendana na imani yetu kama Wakatoliki na imani yetu vile vile na kama maadili yanavyotueleza maadili Katoliki. Katika masomo yetu ya leo, hasa katika Injili ya leo, ambapo tunatafakari kwa kina hawa watakatifu watoto mashahidi ambao walikuwa watoto kama sisi, wale waliomshuhudia Yesu Kristo si kwa maneno mengi bali kwa kifo chao. Walimshuhudia Yesu huyu akiwa bado mtoto, akiwa amezaliwa. Na wakati huo huo katika masomo haya tunamwangalia kwa namna ya pekee Mtakatifu Yosefu, na vile vile kwa namna ya pekee tunamwangalia Herode upande mwingine. Tunapomwangalia Mtakatifu Yosefu, anatufundisha mengi sisi kama watoto na sisi kama waumini. Tunaambiwa mtakatifu huyu ndiye aliyesimamia mafumbo matakatifu ya Mungu yakiwa yanatekelezwa. Na kwa sababu hiyo ni mtu aliyehakikisha kwamba ana utulivu, hana mahangaiko mengi. Ni mtu wa kusikiliza na ni mtu wa kutii yale anayoyasikia na maelekezo anayopewa. Katika Injili tuliyoisikia leo, tunaambiwa aliambiwa katika ndoto, mchukue mtoto na mama mwende Misri. Katika ndoto, si ndoto ya kawaida. Kila mtu anaota ndoto usiku, lakini wengine tunaota ndoto za ajabu, pengine tunafukuzwa na simba, wengine labda tunakimbizwa na watu na vitu kama hivi. Lakini Yosefu, ndoto hii inaendana na maono ambayo ukichukua ya kawaida unaweza ukadharau ukaacha. Sasa si ndoto tu hii. Lakini tunaambiwa malaika anamtokea katika ndoto, anaongea naye katika ndoto. Na kwa sababu hiyo ndoto hii haichukulii ya kawaida. Anaichukua ndoto hii kama maono na kama ni ufunuo wa Mungu akiongea naye na akimpa maelekezo namna ya kutimiza yale mafumbo ambayo ni matakatifu, mafumbo ya wokovu kwa ajili yetu. Anaambiwa mchukue mtoto na mama mwende Misri. Anaamka, anaondoka. Anamchukua mama, anamchukua mtoto, anaanza safari. Ni safari ndefu, ni safari ya kuchosha, ni safari ambayo wakati mwingine ni ya kukatisha tamaa. Tunapopata picha alikokuwa na anaenda sasa Misri, kuna jangwa, na kwenye jangwa kunahitajika uwe na chakula, uwe na maji, lakini anaichukua safari hiyo kwa namna pekee. Vile anamwangalia mama huyu amejifungua si muda mrefu, na kwa sababu hana nguvu.
Yeye awe mwangalifu kumwangalia, kuhakikisha kwanza kwamba anamtunza, kuhakikisha kwamba katika mahitaji yote anayohitaji katika safari hiyo anatimiziwa. Wajibu mkubwa na mzito, lakini yupo tayari, anaenda mbele. Sisi watoto kama wamisionari, na si kwa sababu tunaimba kwamba sisi wamisionari, si kwa sababu anasema utoto mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hapana. Ila ni kwa sababu tunavyoishi na kwa sababu tunavyojiandaa na kwa malezi yetu. Mtoto anapokuwa anahitaji kuwa na usikivu, kwa hiyo awe na masikio ya kusikia, kusikiliza maelekezo. Na hasa tunapoangalia wazazi wetu, kama tulivyosikia somo la pili linalotukumbusha amri ile ya 4, waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Yaani inavyotukumbusha kwamba waheshimu, watii, wasikilize, uweze kufuata malezi, wanakuandaa kwa maisha yako ya baadaye, wanakuandaa uwe Mkristo mzuri, wanakuandaa uwe mwanakanisa mzuri, mwenye imani thabiti, sio mahangaiko wa kutangatanga. Kwa hiyo sasa sisi kama watoto ni wakati wa kusikiliza sana maelekezo haya, lakini ni wakati vile vile wa misionari kumsikiliza Mungu anayeongea na sisi katika misionari wetu, na sisi wenyewe kama wainjilishaji kwa maisha yetu na jinsi tunavyoishi. Na tunamwangalia sasa Yosefu anakuwa mfano wetu. Anasikiliza Mungu anasema nini na anatii maelekezo yale ambayo anaelekezwa aweze kuyatimiza, na anapotekeleza na kila kitu kinaenda vizuri. Na kwa sababu hiyo tuna wajibu huo kama watoto. Na wakati fulani katika ulimwengu wetu, wakati mwingine tuna wajibu hata wa kuwainjilisha wazazi wetu. Tuna wajibu wa kuwaamsha katika imani, kuwaamsha vile vile katika uchaji wa Mungu, moyo wa ibada. Tunawajibika katika hilo. Lakini kwa upande mwingine tunamwangalia Herode, ambaye hatuwezi tukaiga kule kwa Herode. Mtu aliyejaa hisia, mtu aliyejaa wivu. Katoto kadogo kamezaliwa Bethlehem. Mamajusi wamepata taarifa kupitia nyota. Wanapoenda na kumuuliza anazaliwa wapi mfalme wa Wayahudi, na akijua kwamba yeye ni mfalme anaogopa. Sasa anaogopa kwamba atachukua nafasi yake. Sasa katoto kanazaliwa, tayari ni hisia, tayari ni woga, tayari anataka kuchukua nafasi yangu. Na kwa sababu hiyo anakuwa mnafiki. Unafiki wake kwamba mkienda kule mrudi mnieleze na mimi niende nimwabudu, nimsujudie, ili aende pala muangamize mtoto. Na mamajusi wanatambua hilo, kwa maongozi ya Mungu wanarudi. Na tunaona sasa mipango yake baada ya mamajusi kuondoka, kwamba hawa wamenidanganya, hawajarudi na wameondoka, na bado huyu aliyezaliwa ni tishio katika ufalme wangu. Kwa hiyo kutokana na hilo watoto wafe kwa ajili hii, sijui ni nani. Kwa mimi ninavyoua na yeye mtoto huyu atakuwemo humo humo, na yeye atauawa. Mkubwa wa serikali ya Kirumi, mkubwa huyu ambaye ana ubinafsi, ana uchoyo fulani huo, ambaye anaamuru watoto wauawe kwa ajili tu ya woga alio nao, Kwa ajili ya hisia zake. Na kweli wanauawa. Hata maaskari hawa ni kwa sababu tu wanaenda wanaua kwa sababu wamepata amri hiyo kama askari. Lakini pengine na wao walikuwa na sasa hivi, kwa nini tunafanya kazi? Kwa nini tunafanya hivi? Mfalme Herode si mfalme wa kumwiga katika maisha yetu kama watoto. Ubinafsi, hisia. Na tunapokuwa hivi na tunapoangalia wazazi wetu, vile vile wazazi wetu hawawezi kumwiga huyu. Lakini tunapoangalia vile vile kwenda mbele, ndio tunajua kwamba kumbe tunapomwangalia Mtakatifu Yosefu, mlinzi, ni mlinzi wa watoto, wa mtoto Yesu, mlinzi wetu, ndio wa kumwiga. Kwa anasema ulinzi wa mtoto, ulinzi wa mtoto dhidi ya mashambulio mbalimbali ambayo hata mataifa yetu ya leo bado yana mawazo ya Herode. Tunaongelea mambo ya uhuru, kwamba mimi nikiwa huru sitaki nibugudhiwe na mtu yoyote. Na kwa sababu hiyo leo tunasikia watoto mashahidi hawa waliuawa, umri umetajwa na wadogo zaidi vile vile, lakini waliozaliwa tayari. Lakini leo hii vile vile tunaalikwa kutafakari watoto wangapi katika dunia hii ambao wanauawa au na wazazi wao kwa sababu ya uhuru. Wanauawa kabla hawajazaliwa, utoaji wa mimba. Watoto wanauawa kabla hawajazaliwa. Na si hilo tu, watoto wangapi ambao kuna wazazi wanaona kwamba ni mzigo, wanawatelekeza. Tunawaona watoto machokolaa wanaombaomba mitaani humo kama hawana wazazi, lakini wamezaliwa, wametelekezwa, hawana chakula, wametelekezwa, hawajapata haki zao, hawajalindwa, hakuna naye walinda hapo dhidi ya mashambulio mbalimbali. Sasa kuna afya, kuna watu wabaya, vitu vyote hivi hawajalindwa chochote, hawapati malezi bora, bali wanalelewa na ulimwengu, wametupwa tu huko. Lakini kuna watoto waliotupwa majalalani ambao mama anajifungua anaona kwamba ananitesa mtoto huyo, anaenda kutupa chooni, anamtupa huko. Lakini pamoja na hayo tumesikia mataifa ambayo yanasema ni haki za binadamu mtu kuwa huru, wanaweka sheria ya kwamba utoaji wa mimba ni halali, wanaotangaza vitu kama hivi. Lakini pamoja na hayo, wale ambao wanahatarisha afya za wanadamu, ambao wanatengeneza madawa mbalimbali ili yatumike kwa ajili ya kusema tuko huru, mapropaganda yote haya ambayo hayawapi fursa watoto hawa waishi katika ulimwengu huu. So ni haki ya mtoto kuwa na afya njema, ni haki ya mtoto kupata elimu bora, ni haki ya mtoto kulelewa katika maadili mema, ni haki ya mtoto apate afya njema. Na kwa sababu hiyo mahitaji yote muhimu ayapate haya, malezi bora ambayo inabidi ayapate katika safari yake ya maisha. Na lengo ni kuwekeza ubinadamu wetu, ni kumwangalia kwamba Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, na ametupa zawadi ya watoto hawa, na zawadi hii tunairudisha kwake yeye mwenyewe kwa jinsi tunavyoilinda. Ndio maana hata mama kanisa leo anatuambia tuwalinde watoto. Tuwalinde watoto katika mambo mbalimbali, si watoto tu, na wale ambao wapo katika mazingira hatarishi. Kuna imani potofu katika dunia hii. Kwa mfano, tumeona wengine wanawawinda watoto wenye ulemavu wa ngozi, wanataka wawaue kwa ushirikina, imani potofu hiyo, ili waende kwenye madini, ili waende kupata utajiri, ili waende kufanya utajiri. Yote haya ni dhambi hiyo kubwa, ni uherode huo ambao unainyanyasa dunia hii. Na tunaona katika dunia hii mila hiyo ya kifo inaongezeka kwa sababu ya kutokujaliana. Lakini vile vile tunaangalia mila zetu za Kiafrika, malezi kwa watoto wetu. Malezi kwa watoto wetu katika mila zetu ya Kiafrika ni malezi shirikishi, kwamba aliye mzazi ambaye ana umri wa uzazi, kwamba ni mzazi, anawajibika kulea watoto anaoonana nao, kuwaelekeza watoto wao. Sasa tunaona ubinafsi unaanza kutawala, watu wanaishi katika mageti, hatuna ushirikiano. Na kutokana na hilo tunaona mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili mkubwa sana, ambapo sasa tunaona kila mmoja analalamika. Na tunaona vile vile katika hili watoto wameachwa tu, wameachiwa ulimwenguni humo, ulimwengu huo unawalea. Na mara tunaona kwamba katika maisha ya leo kuna mimba za utotoni, kuna watu wanafanya mashambulio ya ajabu kwa watoto, yawe ya ngono, kupigwa, vyote hivi uherode huo unaotawala dunia hii, ubinafsi huo, uchu wa madaraka huo, uchu wa pesa, mali, na vyote haya yanafanya tusahaulike wengine na watoto waonekane ni kitu cha ziada. Naweza nikafanya ninavyotaka na mtoto wangu, ni mali yangu, lakini kumbe si mali yako, mali ya Mungu mwenyewe. Kwa tunapotafakari hii na watoto sisi tunaoadhimisha sherehe yetu, Noeli yetu leo, na tunapowekewa hawa watu hawa, Yosefu ni baba bora, Maria mama bora, ndo tunawaangalia wazazi wetu wawe hivyo. Na ndio maana kama watoto tunawaombea wazazi wetu wawe hivyo, watulee vizuri. Tumeambiwa katika somo la pili, enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa katika kuwatii ninyi. Wachokoza kunategemea uchokozi wa aina mbalimbali. Kwa mfano, ninyi ni wamisionari, wamisionari wa Katoliki ambao mnahitaji kila wakati kuisoma vizuri imani Katoliki, kuielewa vizuri imani Katoliki ili muieneze imani Katoliki. Lakini wazazi wanaweza kawachokoza. Kwa kuwachokoza wanaweza kusema twende tukakanyage mafuta, twende tukasali huku, twende kwa mganga wa kienyeji. Huo ni uchokozi unaosemwa katika somo hili la pili. Enyi wazazi, msiwachokoze watoto wenu wakakata tamaa kuwatii. Fuateni maelekezo ya mama kanisa na walee watoto wenu kadiri ya maadili ya kanisa na imani ya kanisa, msiwachokoze. Tunaambiwa katika hiyo, kwa sababu kwenda kinyume na imani ambayo ni imani Katoliki ni uchokozi ambao tunachanganya watoto kiasi kwamba hawajui tena wafanye nini. Sasa hiyo, enyi wazazi, msiwachokoze watoto wenu. Na ninyi kama wamisionari ndio hapa mtasimama kidete kwamba mimi ni Mkatoliki, kama Mkatoliki naishi Ukatoliki, natangaza Ukatoliki, si kwa sababu ya naongea naimba, hapana, ila kwa sababu naishi, na si kuishi tu, natetea na vile vile ninaweka katika matendo yale ambayo yanahusu imani yangu. Na ndivyo tulivyo kama watoto ambao inabidi tuwe hivyo. Katika somo la kwanza Litatukumbusha bado ubinadamu wetu sisi kama watoto wa misionari. Sisi tunamwangalia Yesu mtoto. Leo tunapoadhimisha Krismasi ya watoto tunamwangalia Yesu kama mtoto, na tunawaona wenzetu waliuawa kwa ajili ya mtoto huyu, na sisi kama watoto basi tuwe tayari kufa kwa ajili ya mtoto huyu. Tunamwangalia huyu, lakini wakati tunamwangalia hivi huyo, tunaangalia na ubinadamu wetu sisi. Ndio maana kama watoto lazima tuweke ukaidi pembeni, lazima tuweke pembeni udokozi, kiburi, kuiga mambo ambayo hayana maana, kuweza kila wakati kuimarisha utambulisho wetu kama Wakatoliki popote pale tulipo. Unajua kwamba ninyi ni wanafunzi, mnaposoma huko mnakutana na watu wengine wa imani zingine, lakini mnaonyesha ukatoliki wenu kama wamisionari. Misionari Mkatoliki si yule anayeshika Biblia anaenda sokoni na kuanza kupayuka. Misionari Mkatoliki ni yule anayeshirikisha yale ambayo anayaamini. Na kwa sababu hiyo misionari Mkatoliki ni mtu wa sala. Anasali kwa sababu anajua kabisa katika sala anapata nguvu za kwenda mbele. Misionari Mkatoliki kila mara ni mchunguzi wa dhamiri yake. Misionari Mkatoliki huyo anayechunguza dhamiri yake anatambua makosa yake na dhambi zake, na anajua nifanye nini, kuungama katika sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo watoto, tuienzi sakramenti ya kitubio. Tunaambiwa katika somo hili tuwe makini na tukue katika hali hiyo ya kwamba tunapoenda kumpokea Yesu Kristo katika komio takatifu tumejiandaa vizuri. Hatuendi kwa mazoea, tumejiandaa, tumeungama, tuko katika neema. Na kwa hiyo tunampokea Yesu huyu na anatuimarisha katika safari yetu. Tukue katika hilo, tusijisahau, na tutumie utoto wetu huu tulio nao, tusije tukaruka hatua tukaja kukumbuka tukawa wazee ndio tunaanza kuishi utoto. Tuweze kufuata hatua zetu hizi na tukue katika imani kama mtoto Yesu alivyokuwa katika hekima na kumjua Mungu, na sisi tukue katika hekima na kumjua Mungu. Na kwa sababu hiyo tunaambiwa katika somo hili, mtu asiseme kwamba hajatenda dhambi. Inaonekana huyu ni mtu wa kurukaruka tu, yuko nje, hana moyo wa ibada, hana utulivu. Na kwa sababu hiyo ndio maana anarukaruka, hatambui kwenda kukomunika. Alikuwa anarukaruka na kimbilia kwenye mstari. Lakini misionari ni mtu wa tafakari. Na kwa hiyo nawaalika watoto wote, kila mmoja awe na Biblia takatifu, na kila mmoja asome Biblia takatifu, maandiko matakatifu. Kila mmoja anapoenda kwenye jumuiya awe mstari wa mbele katika tafakari ya neno la Mungu. Na katika kutafakari huko neno la Mungu atakuwa katika hali hiyo. Misionari huyu awe ni mwenye upendo kwa kanisa lake na mwenye kulitegemeza kanisa lake. Tujifunze kulitegemeza kanisa letu leo katika sadaka, katika michango mbalimbali, katika zaka, katika vyote hivi. Tusiwe wachoyo, tukue hivi, tusiwe wachoyo. Na kwa sababu hiyo haya yote yatusaidie kwa ajili ya tafakari, hasa huku tunaona kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Huyu Herode sio kwamba ameanza akiwa ukubwani. Bila shaka alianza utotoni, akawa Herode, akawa ni mtu huyu mpaka anaangamiza watoto wengi wa mtindo wote huu. Na sisi tunavyokuwa, tukue katika imani, tukue katika maadili, imani Katoliki, maadili Katoliki, ili katika hili kweli tumtukuze Yesu Kristo huyu tunayomwadhimisha. Na kwa hiyo Niendelee tena kuwatakia heri, neema na baraka tele kwa sherehe yenu ya Noeli leo. Hongereni sana. Niendelee tena kuwasihi kushika imani Katoliki, kuishi maadili Katoliki. Watu wa sala, watu ambao si wavivu kanisani, watu ambao si wavivu kwenye jumuiya ndogo ndogo, watu ambao ni wenye kulitegemeza kanisa, wenye kulipenda kanisa, ni wenye kupinga tabia ya Herode. Na sisi tuwe wa kwanza kulindana kama watoto. Tuwe wa kwanza kumlinda mwenzako dhidi ya chochote kinachotokea. Umlinde, umsaidie. Na kwa sababu hiyo tushirikiane sisi sote pale tulipo, ili umisionari wetu kweli uwe misionari si wa maneno. Tujue kwamba umisionari huo unaanza ndani, alafu baadaye tunapoenda nje tunashirikisha umisionari wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Utoto mtakatifu. Naona kama mjala leo. Mmekunywa chai? Kwa mna njaa eh? Pole. Tuone sasa, kwa sababu tunaadhimisha sherehe ya Noeli yetu, Noeli ya watoto, tuonyeshe uhai kwa sababu tunamshangilia Kristo aliyezaliwa. Na sisi kwa kushangilia hivi tunakuwa ni mashahidi. Mashahidi ambao tunaishi imani yetu na tunaishi vile vile amri za Mungu na kadiri inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Sawa jamani? Tuweke pembeni njaa, sawa eh? Utoto mtakatifu.